Waangalizi wa kigeni wameitangaza tathmini yao ya kwanza tangu uchaguzi kufanyika mwanzoni mwa wiki hii. Waangalizi hao wanatokea shirika la IGAD, Jumuiya ya Afrika Mashariki na ya Madola Commonwealth, COMESA na Umoja wa Afrika. Mwenyekiti wa ujumbe wa Afrika Mashariki, Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Kikwete, alisema kuwa shughuli hiyo iliashiria matakwa ya Wakenya. Alielezea kuwa vituo vingi vilifunguliwa kwa wakati. Hata hivyo, ipo haja ya IEBC kuchukua hatua za usawazishi kwa vile vilivyochelewa.
Wazi ni mkubwa sana. Kwanza kwenye vituo, wawakilishi wa vyama, mawakala wa vyama, kila mmoja ameruhusiwa kwenda na smartphone. Sina hakika nchi zote zinafanya hivyo. Pamoja na kupewa ile fomu, anaruhusiwa kuipiga picha na kuituma kwenye chama chake. Sasa mambo yamekwenda vizuri mpaka sasa. Kama yatakuja kuharibika, labda yataharibika kwenye kujumlisha, au yataharibika kwamba hata ikijumlishwa kitoka sawa sawa yalivyo, mmoja anaweza kusema mimi nimeibiwa.
Ujumbe wa EAC uliridhishwa na mikakati ya usalama iliyowekwa, kwani maafisa hawakuwazuia raia kutimiza haki yao ya katiba. Ijapokuwa visa vilitokea hapa na pale, kwa kiasi kikubwa mambo yalikuwa shwari, umeelezea ujumbe wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hata hivyo, waangalizi hawa kigeni walijizuia kusema iwapo uchaguzi mzima ulikuwa wa huru na haki. Joaquim Chissano ni rais wa zamani wa Msumbiji na mjumbe wa taasisi ya demokrasia NDI.
Uchaguzi uliandaliwa kwa njia nzuri na watu wanaoendeleza kazi ya uchaguzi wamejifunza sana namna ya kutekeleza. Tuliona kwamba walikuwa wanasaidia wote wapiga kura ili waone kwamba hata mmoja hajapotea nafasi ya kupiga kura, na walipata namna ya kusuluhisha kila tatizo linalotokea.
Kwa upande mwingine, tume ya uchaguzi imeanza shughuli ya kuhakiki fomu 34B baada ya kupokea zile asilia za 34A. Maafisa wasimamizi wa uchaguzi wameanza kuwasili kwenye ukumbi wa Bomas of Kenya, ambacho ndicho kituo cha taifa cha kujumlisha na kuhakiki matokeo. Maafisa kutokea maeneo bunge 291 ambao wamehitimisha shughuli na kutangaza washindi wa nyadhifa nyingine, nao pia wanasafirishwa kurejea Nairobi. Felix Omondi ni mmoja wa wasimamizi wa IEBC na anaelezea jinsi zoezi lilivyokuwa.
Kazi ilikuwa ngumu kwa sababu hatukuwa na hiyo time ya kulala na kazi pia ilikuwa mingi. Niko na wasiwasi kidogo kwa sababu yule candidate wangu naona anakaribiana na opponent wake, lakini mi kenye ningependa nione kama huyu candidate wangu atamshinda na nitafurahi.
Kufikia sasa fomu 34A kutokea vituo 46,129 vya kupigia kura tayari maelezo yake yamechapishwa kwenye mtandao wa IEBC. Kimsingi, maelezo ya asilimia 99.78 ya fomu 34A kutokea vituo vyote 46,229 vya kupigia kura yameifikia tume ya uchaguzi. Idadi hiyo inaendelea ikibadilika. Fomu zilizosalia ni za maeneo ambayo wakazi walipiga kura hapo jana, ambayo ni Eldas na baadhi ya vituo katika kaunti ya Tana River.